Ingine wana kunyima credit sasa.
Ah, ndugu yangu.
Yaani umeamua wewe na salamu uchokangi bwana.
Kamata yako hiyo, kamata yako hiyo. Unajua kwetu mali tunatoka, salamu lazima.
Ndio. Salamu lazima.
La salamu tunaendana hiyo.
Na unafanya nini hapo unajua hata aya nilikuwa najua tu ni wewe unaningojea kwa hii gate kwa sababu umeigusa tu hii gate unajua inakuanga na alarm.
Nilikuwa na kungoja actually. Nilikuwa na kungoja. Nimekuuza, niko najaribu kusikia kama huko ndani, lakini nimenotice ni kama hakuna mtu anafungua, nikajua basi huyu jamaa yuko labda ametoka.
Hata nikiwa pale kwa duka imenionyesha tu kuna mtu ako kwa gate na nikajua tu exactly huyu ni Moses.
Sasa niko na idea.
Ndio.
Niko na idea. Nilikwambia huu mwaka nataka kukuwa CEO.
Tafadhali I hope hutaniambia kitu ya upumbavu kwa sababu nimetoka pale kwa duka, nimeenda kukopa credit na nimenyimwa na nimekasirika vibaya sana.
Sikiza. Hii idea sio tuliamo kitoko. Tuliamo kitoko.
Ndio.
Hii idea leo, nakwambia hii idea imeweza. Nimeamua, wamesemanga huu mwaka. Huu mwaka nakwambia idea zinakuja moto moto, ila ingine ulikataa. Hii idea ya leo lazima iweke moto sana kabisa, unaona? Nataka kukuanzisha kampuni. Yaani nataka kukuwa CEO. CEO wa hiyo kampuni.
Ndio.
Niajiri watu, nakwambia hata wewe unaweza acha hapo ukuje ukuwe security huko.
Siwezi achana my friend, wacha nikwambie hii kazi ya security ni kazi ya ukoo.
Ndatapo mshahara yako bwana.
Hii ni kazi nilitemewa mate, nikawekelewa mkono na nikafanyiwa tambiko na nikachangiwa fedha.
Si aina yako shida, si unaweza kuja ukuwe senior security chief officer wa security kwa kampuni yangu.
Siwezi security kwa kampuni yako.
Sasa hii idea iko namna hii. Nataka kuanzisha kampuni ya kutengeneza juice.
Kama ni hivi, kama ni juice hapa we are good to go.
Juice. We are good. Ah, nilijua tu.
Hapo nimekuweka kitole.
Umeweka kitole.
Ndio.
Nilikwambia wewe lazima ukuwe advisor wangu wa huu mwaka. Lazima mambo inyoroke vizuri.
Very nice.
Very nice. Sasa hii juice nataka kutumia product hizi zenye. Unajua Nairobi watu wananga nguvu za kiume.
Ulifanya uchunguzi yako ukaambiwa Nairobi watu hawana nguvu za kiume.
Ukitembea yako kila mahali unasikia tu mahubiri mahubiri, madaktari wakilia eti sijui nguvu za kiume, wale wanauza matawa huko wanasema eti. Sasa mimi nataka kutengeneza juice ya nguvu ya kiume. Juice ya nguvu ya kiume. Hakuna story mingi, unakunywa tu juice na nguvu za kiume mara moja. Hata nguvu za kike naona tutatengenezea juice yake. Na hizi product nataka kutengeneza hii juice, tunatumia product inaitwa mkombero. Mkombero, si unajua mkombero? Waluhya tunapenda mkombero sana. Ukikula hii mambo inanyoroka vizuri sana. Ukipewa mechi, ukiingia Old Trafford na unapiga Chelsea 5-0, Manchester United. Si hata unajua hivyo hiyo mambo. So nikitengeneza juice ya mkombero, huko wanaume mambo yao watanisifu tu. Nakwambia nataka ukuwe senior security officer kwa kampuni yangu. Unaona aje? Hii idea hebu ni, unajua nataka ukuwe advisor, senior advisor wa hii idea. Unaona aje hii idea? Sinaweza.
Sasa unajua hakuna kitu mbaya kama ku advise mtu mwenye ni mpumbavu. Unaona? Mtu ni mjinga na unataka kumadvise. Nitakuongezea ujinga ndugu yangu. Hizo ni vitu juice ya mko. Hizo my friend unafikiria hapa ni Simarabandu eh? Hapa sio Samakoko bwana.
Tuliamo, tuliamo.
This is Nairobi.
Sio tuliamo tu kidogo.
In fact unafanya hasira yangu inaendelea kupanda bwana. Unanisimamisha hapa kuniambia vitu za ujinga, vitu za upumbavu, vitu zenye hazina mbele wala nyuma.
Tuliamo ndugu yangu. Ni idea tu nimeleta. Unajua sasa hakuna haja uresi sauti hivyo juu.
Hakuna kuresi sauti. Yaani umekaa tu mahali ukaona wacha ukuje uamuse hasira yangu. Umeamua uamuse tu hasira. Unataka ndugu yangu niongee hapa kama generator?
Hapana, unajua sasa nyinyi wa Kisii mkianzanga kuropoka maneno, tulia tu kidogo, tuliamo kidogo.
Wacha nikwambie.
Mimi ile
Next time uniitie kitu ya maana tafadhali. Unasikia?
hii idea si ya maana ndugu yangu.
Yaani akili yako imefika mwisho. Sasa imeproki. Iko mwisho kabisa. At least hata hiyo mkombero yenyewe unaenda unasema sema hapa, enda hata ukule uone kama inaweza kusaidia kufikiria. My friend, you are lost. You are nobody in this society. You are nothing. In fact, watu kama wewe wanafaa wasiko na wawekwa ndani.
Ndugu yangu ni idea tu. Ukianza sasa kuniambia yako hivyo.
Ukipata mtu mwingine tafadhali ujaribu kunyamaza, kwa sababu ukimwambia kitu kama hiyo atakupeleka police station na uwekwa ndani kwa sababu unafikiria kama mjinga. Hakuna kitu. Unani waste muda hapa.
Ni idea tu ndugu yangu bwana.
Kwenda kabisa.
Bosire, usiku wako hivyo hii idea. Sasa nitatoa idea zangu zinakuangako mwamba bwana. Waluhya wenzangu si hata mni advice bwana.
Lazima huu mwaka lazima idea moja lazima itawaki, lazima. Wacha nikute.